Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hii mtazamaji wa chaneli tupendwa MTAVASSY TV Online, Maalim Jafar Mtavassy nikiwa na Sheikh
Adam Saidi Kyuta
pamoja, tutakuwa katika kusherehesha na kumwangalia mtu ambaye ameona usingizini ndoto hii muhimu kabisa na adhimu. Yule ambaye atakuwa ameona usingizini kana kwamba amefanya jambo hili, basi afahamu kabisa nini matokeo yake, kama title inavyosomeka hapo chini ya video ya kwamba ni ndoto gani leo tunaizungumza. Muulizaji ameuliza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nijibu tu kwa niaba ya watu wote.
kwa niaba ya watu wote, wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anasema, Maalim, nimeota mbuzi amechunwa kwanza akiwa hai kisha akachinjwa. Hii ina maana gani? Yaani muonaji ameona mbuzi amechinjwa kabla, ameona mbuzi amechunwa kabla ya kuchinjwa. Inakwenda kujulisha nini ndoto yake? Sheikh Adam, huu ni uhalali wa jambo na uharamu wake.
Ndio,
Nasema isipojulisha umauti wa mtu ndoto hii, maana kuchunwa ngozi mfumo wa mbuzi kumetajwa kama roho ndiyo utokaji wake katika mwili wa mwanadamu, na maumivu anayosuhubiana nayo mtu ni maumivu ya mbuzi angekuwa hai kisha akachunwa ngozi yake akiwa hai.
sawa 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 sawa.
Kwa hiyo hii ndoto kama haitajulisha, kama haitakuwa imejulisha umauti wa mtu, kama kuna mgonjwa dalili ya umauti wake, au huyu aliyeona kama yupo katika hali mbaya ya maradhi ya muda mrefu yanamsumbua, basi atakufa na maradhi haya. Basi tuiangalie ndoto hii kwa undani zaidi. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba isipojulisha umauti wa mtu, hiyo ndoto inakuwa ina mpango wa kuona, inakuonya katika mambo yako hayo unayoyafanya. Inawezekana wewe una mpango wa kuoana na mtu, kufunga ndoa na mtu fulani, halafu umeanza naye tabia ya uzinzi, mnadokoana dokoana. Hiyo ndoto inaweza ikawa inakujulisha jambo hilo kwamba wewe una jambo unafanya hilo baya, alafu baadaye ndio unakusudia ndoa. Kwa hiyo kwa sababu umeanza kudokoana, huko ni kuchuna kwanza nyama ile ya mbuzi, halafu kuchinja ni jambo la halali. Kwa hiyo sasa mumeanza kudokoana, alafu baadaye ndio wanakwenda kutekeleza amri ya nikah. Kwa hiyo hii ndoto yake inaweza ikajulisha jambo hili kwamba wewe unazini au unakusudia kuzini, alafu baadaye ndio ufunge ndoa. Hii ndoto inaweza ikakujulisha jambo la namna hiyo. Mfano wa hilo pia ni mengi yanaingia hayo, kwamba wewe labda kuna jambo fulani lafanywa, alafu baadaye usahihi wake utafuata. Aidha mumeulizana majambo pia, nani kafanya hivi, nani kafanya hivi, watu wote wakakataa, au jambo linafanyika wanakuficha, baadaye watakwambia kama surprise ya jambo fulani. Inawezekana pia kuna upelelezi unafanyika, kuna mtu anakuchimba chini chini kwa habari, halafu baadaye ndio usahihi wake utakuja ufahamu kwamba kuna jambo sahihi watu wanalifuatilia, lakini wanataka kujua kitu kuhusu wewe. Kwa hiyo tahadhari, kuna watu wanakupeleleza. Hii ndoto inaweza pia ikakwambia majambo yanayofanana fanana hayo. Panataka akili nyingi sana ya kufahamu ndoto kitu gani inasema. Ndoto pia inaweza kuwa inakwambia kuhusu habari hiyo, au kuna jambo linafanywa na watu wako wa karibu na unafichwa, ila muda ujao utabaini. Inawezekana unajiuliza kuhusu jambo fulani, kama vile umeoa mke au umeolewa, sasa mwenzako anachepuka. Sasa hizi mara nyingi pia huwa ni indicator. Ndoto hizi tunasema ni viashiria vinavyoashiria mambo ya namna hiyo. Mwaka juzi niliwahi kuulizwa na mtu mmoja kuhusu ndoto ya namna hii. Naambiwa, shekhe, nimeona mbuzi anachunwa akiwa hai, kisha ilikatwa mpaka baadhi ya ubavu wake wa kushoto, na hali hii shekhe inanichanganya sana. Baadaye alikuja kuchinjwa mwishoni, ile hali ya kuwa sehemu zake za mwili zimetawanyishwa, kama nilivyokuambia, ubavu umeondolewa. Shekhe, ni nini hii? Yule mtu nilimwambia kwamba wewe umeoa ama umeoa? Akasema hapana, hapana, alikuwa ni mwanamke. Nikamuuliza umeolewa? Akasema ndiyo shekhe, nimeolewa. Basi nikamuuliza Ndoa yenu shekhe, bibie mumeifunga katika usahihi kwamba mawalii walipatikana? Akasema ndiyo, lakini ndoto yake mimi naona bado tafsiri inakuja vile vile. Nikamuuliza tena, je, mlipofunga ndoa hii nani alisimamia ndoa yako? Akasema alisimamia baba yangu mzazi. Nikamuuliza, una uhakika ndoa alisimamia baba yako mzazi? Akasema ndiyo, alisimamia baba yangu mzazi. Nikamuuliza tena, je, ulizaliwa ndani ya ndoa? Akasema hapana shekhe, mimi sikuzaliwa ndani ya ndoa. Basi nikamwambia nilitaka kustaajabu sana ndoto inachokisema na unachoniambia wewe viende vikatofautiane, kwa sababu ndoto yako umeota muda sahihi kabisa. Kwa sababu nilimuuliza muda gani aliota ndoto, lini ndoto anakumbuka iliotwa, akaniambia mpaka nikapata calculation ya tarehe ya ndoto yake. Sasa kwa nini iwe hivi? Bila shaka huyu mtu aliyemfungisha ndoa hakustahili kusimama kama walii, maana mtoto wa nje ya ndoa, ndoa hii ikifungwa, shekhe ndiyo anakuwa walii, kadhi anakuwa walii. Sasa baba huyu hahusiki na huyu mtoto, sio mwana wake. Kwa hiyo alisimamia ndoa isiyokuwa sawasawa, hivyo inatakiwa afunge ndoa tena. Kwa hiyo mwanamke inaweza ikajulisha hii kwamba ndoa yake imesimamiwa na mtu sio. Kwa hiyo amechuna kwanza, kisha ubavu ukatolewa, maana yake umezaa watoto. Bibia nilipomuuliza umepata mtoto, aliniambia ndio. Subhanallah, ndoto ilileta uhalisia wa maisha yake yote, kwamba alikuwa na mtoto amezaa katika hali isiyokuwa sawa, maana ndoa yao hii haikufungwa katika utaratibu za kisheria. Hivyo ndoto hizi zinaweza zikajulisha na zikawa indicator katika maisha. Ukiota ndoto usije ukadharau hata kidogo. Ndoto zinaeleza mambo makubwa katika maisha yako, zinakunasua kutoka katika shida na matabu uliyokuwa nayo na madhila pia. Ni vizuri unapoona ndoto usiku huo huo, asubuhi yake tu ukaicomment MTAVASSY TV Online, tutakujulisha kwa njia ya ujumbe, kisha baadaye tutaitafsiri kwa njia ya clip ili watu wengine pia wapate kuneemeka na kile ulichokiona wewe, na wao watakapoona wajue nini maana yake. Inshallah, nilikuwa na Sheikh Adam Kiuta, pamoja tuseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Adam wa rahmatullahi.
Msisahau kushare na kusubscribe. Kama hauja subscribe, gusa neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele hapo chini.